Familia hizi ndiyo msingi wa kupata taifa bora, wananchi bora. Kama familia hazijatengenezwa zikawiva katika misingi salama, hatuwezi kuwa na taifa bora. Mtume Muhammad alianza na kiwanda. Hiyo familia, Mtume alianza na kiwanda ili kutengeneza taifa bora. Ninaposema kiwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakusudia ndoa, mume na mke, ndiyo kiwanda cha kutengeneza watu. Mtume alianza nayo hiyo. Vipi tutapata familia bora, watoto bora, ikiwa baba na mama si bora? Baba hovyo, mama hovyo, tunakwenda kuvuna matunda mabovu. Wataalamu wa somo la malezi tarbia wana ibara yao, wanasema, watu wa balagha wanasema istifhamu listibaat, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, itawezekana wapi kivuli cha mti kikawa kimenyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepinda pinda? Kivuli huakisi mti wake. Mti ukinyooka kivuli kitanyooka. Familia yako ili upate kizazi kilicho bora, lazima mujitahidi, baba uwe bora, mama uwe bora. Bwana Mtume Muhammad na familia. Mheshimiwa Dasi, japokuwa ni mtumishi wa serikali, lakini pia una jukumu la ulezi. Unasimamaje? Majukumu yako ya kiserikali uyatumikie, lakini pia majukumu yako ya kifamilia uyatumikie. Mkuu wa mkoa kadhalika, tunavyokuona umependeza katika kiti chako, nadhani ujanja wako una akili sana, si ambao sio wakuu wa mikoa hatuna akili, na si tunazo, lakini kwenye nafasi yako hiyo unatakiwa usimame imara kutumikia taifa letu. Lakini je, unasimamaje katika kujenga familia yako? Nyota na mbavu zilizojaa pembeni yangu hapa uliokuwa nao katika kuhakikisha taifa letu haliteteleki kwenye familia zenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia zetu akawaambia, takhayyaru linutafikum, ardhi iliyo bora ya kwenda kuwatikiza mbegu zenu, msije mukavuna mahindi yaliyoliwa na wadudu yakiwa shambani. Ukiwa unielewi hayakuhusu. Dadangu, mume uliye naye umeteua, umeridhika naye, au baada ya miaka 30 hujaolewa ukaamua bora ugomboke? Shida. Brother, mke uliye naye umeteua kwa ridhaa yako na umeona huyu anatosha kuwa ndio ubavu wako. Takhayaru linutafikum. Mtume akagota mwisho, fa innal irqa dassasun. Lugha nyepesi mpaka Wachaga wanielewe, maji hufata mkondo. Tunatarajia baba akipinda watoto, mama akipinda watoto. Piga ngoma, usishangae ngoma, usishangae kumuona mtoto ndio mnenguaji mkuu. Baba akiwa mzee wa mitungi. Na hii habari ya kubeba beba siku atajaribu, kwani ina ladha gani? Habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana. Siku ya kuonja ndo safari imewaka.
Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na familia, tuteue wake, wake nao wateue waume. Alipotoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka minong'ono yetu, ukiona unielewi hayakuhusu. Munapoanza kutaka kutamba hadisi, kuna maneno yaanze kutangulia. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaqtana, ili uanze story, usipume tu kudiba kule kwetu Rufiji, kwa mipango, kwa mfumo maalumu, taratibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu inapochemka kuna uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye kuchemka damu. Tunazaa mazezeta wengi, hakuna warm up. Ukiona unielewi, hayakuhusu. Warm up. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib aliyeishi katika darsa ya Bwana Mtume Muhammad anawaambia watu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil muwaqa'ati qabla almudaaba. Mtume na familia zetu. Mtume kakataza kuanza story ni mume na mke kabla ya kuom, kupasha misuli moto. Ukiona unielewi hayakuhusu. Ataa amrullahi fala tastajiluhu, subiri muda wako. Damu ikishachemka mkaanza mazungumzo, kuna uwezekano wa ile nutfa ikawa ya moto ikazaa kiumbe aliyekuwa wa moto, damu itachemka. Tunakaa na watoto, ukiwaambia njoo wanaondoka, nenda wanakuja. Kuna mahala tumekosea. Warm up, warm up, Ustadhi Mahadhi, warm up. Alipotoka hapo Mtume anatengeneza familia bora ili tupate taifa bora. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako hamwezi kupata tabu, tungefata misingi hii. Kisha akaenda kwenye ndimi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wewe ustadhi Nyamitusi, shida. Kumtukana mwenzio ni tabia ya kinyama. Jeshi la polisi mnajua matusi ni kesi ya jinai. Uislamu ushakataza. Tuna rundo la watu huko majela, na muda mwingine huruma wao unaporomosha mitusi wanakuachia. Watu wangefunga vinywa vyao wakajali lipi la kusema. Angalia, angalia kinywa chako kilivyo, angalia macho yako yalivyo, angalia masikio yako yalivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, masikio yako hayana tabia ya kufunga na kufunuka. Maana yake chochote wewe sikiliza, isipokuwa cha kufuata ndio uteue ruhusa, kwa sababu yafungi na kufunguka. Lakini angalia macho yako yanafunga na kufunuka, maana yake sio kila kitu utazame. Vitu vingine itokee bahati mbaya tu kuona, na sio kila aliyeona alitazama. Lakini kinywa chako kinafunga na kufunua, maana yake sio kila kitu useme, mengine nyamaza. Muda hautoshi.